Wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Na nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kunayo mambo mawili, kwamba dalili za kuja kwako na pia za mwisho wa dunia. Sasa haya mambo mawili ambayo wanafunzi wake Yesu walimuuliza, kuja kwake na mwisho wa dunia. Natumai ni kule kuja kwa pili, ni kuja kwake kwa pili.
The second coming.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Yeah.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayatakuwa na budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Bado. So unaona kama hapo ukifika pale kasisi, hizo ni signs za vita, na vitu kama hizo zingine tushazisikia. Vita ishae kuweko, nchi na nchi zinapigana, ni vitu ambazo zimekuweko na zinaendelea, na bado nasema mwisho wa dunia haujafika.
Haujafika.
So before the end of the age bado kutakuwa na signs ambazo zinaonyesha mwisho wa dunia
Anasema pia na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
watatokea.
Na kwa sababu kwa hivyo anaendelea na hayo na mengi ambayo anaendelea kuangazia pale. Kwa hivyo anasema pia katika mlango wa 15, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbie milima, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake. Mstari wa 18, wala asiye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Kwa hiyo kwa ufupi unasema kwamba mambo haya kwa urahisi tu, kwa ile ili mtu apate kuelewa kwamba vita unapoviona, chuki zinatokea, mambo haya yote ni ishara ya
Siku za mwisho ama kurudi, kutayarisha kurudi kwa Yesu kwa pili.
siku za mwisho. Natumai kwamba mtu ili apate kuelewa mambo haya yafaa pia aangalie katika Ufunuo wa Yohana mambo haya yote anapo yaangalia, sababu huwa tunakuwa na tashwishi, tunaona kwamba vita vilikuweko, vita vya kwanza, vya pili, kuna vita sahihi, na itakuwaje ili kwamba tukapate kujua.
Ndio.
Kwa hivyo sio tu kuangazia hiyo hayo ambayo tunaambiwa haya, ila tu ni kwamba tuelewe kwamba tangu kuondoka kwake Yesu Kristo tumo katika nyakati za mwisho.
Ya, tuko nyakati za mwisho, na atakapokuja pia kutakuwa na kipindi kingine mpaka mwisho wa dunia.
Ndio.
There will be signs of end times.
Kwa hivyo kile ambacho kilichoko ni kwamba kujiandaa kila wakati.
Kujiandaa. Na pia hicho kitabu cha Mathayo kina mengi kinachozungumza, kama vile umesema kitabu cha Ufunuo, kitabu pia cha Danieli kina hizo signs of the end times and the coming of our Lord Jesus Christ.
Ndio.
Zinaelezea kwa kindani. Maybe kuna wakati Mungu atatupa tuongee kuhusu the end times, siku za mwisho, na tuingie kindani kabisa. Lakini kwa ufupi nilikuwa najaribu kujibu hilo.
Wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie.